Hawa ni watu wawili wameota njozi tofauti. Mmoja ameota alikuwa anasafiri akapata ajali katika njozi. Kama uliota njozi hiyo nikusaidie, kwa sababu ninaona ajali iko mbele. Unasafiri kwenye basi alafu ikatokea ajali, ikatokea ajali. Mungu ananiambia kuna ajali inakwenda kutokea kwa mtu ambaye ameota njozi hii. Na mwingine huyu wa pili, nasema watu wawili tofauti. Huyu wa pili yeye aliota yuko kwenye usiku, alafu yuko mahali anahesabu fedha nyingi sana. Fedha nyingi sana. Alikuwa anahesabu fedha nyingi sana. Simama hapo hapo. Anahesabu fedha nyingi sana. Natamani nikusaidie. Njoo. Anahesabu fedha nyingi sana. Wewe umeotaje?
Mimi niliota nilikuwa nahesabu fedha nyingi sana, lakini sikuona nilivyo.
Aha, haya, tulia hapo hapo, eh. Wewe umeotaje?
Kweli nimepanga kwenda mwezi wa 8 nyumbani, lakini niliota nipo kwenye basi ikadumbukia kwenye, kulikuwa na kuna shimo kubwa kweli kwenye kona.
Haya, tulia hapo hapo. Wewe?
Mimi niliota nilikuwa nasafiri tukapata ajali, lakini Mungu akaisukuma gari tukapona.
Ehe, tulia hapo hapo. Wewe ndio ulikuwa kwanza kutoka eh? Sawa. Wewe?
Niliota nafanya biashara, nimepokea pesa nyingi sana, nimepokea pesa nyingi.
Pokea fedha nyingi sana. Naomba maji ubavuni mwa Yesu. Hao waliokuwa wanahesabu fedha, Mungu aliniambia fedha zao zinaliwa na mashetani. Yaani fedha zao ziko mikononi mwa adui. Na hawa Thank God. Jesus. Sauti zikome. Roho ya ajali ninaifuta kuanzia sasa. The mighty name of Jesus. Hamtamsemesha. Come out. The name of Jesus. Out. The name of Jesus. Jina la Yesu Kristo. In Jesus' mighty name. Be free. Nenda. Safari. Go. Jesus. Out. Name of Jesus. Power. The name of Jesus. Come out. Nenda. Jibue haraka. Jibue. In Jesus' mighty name. Go. Thank you, Lord. Nenda. Nenda ukafe. Thank you, Lord. Ninafuta hizo sauti za kichawi masikio. Come out. Go. Father, in the name of Jesus. Rudisheni hela zake haraka. Leta. Leta hizo fedha haraka. Mikono ikashike fedha kuanzia sasa. Jesus mighty name. Funga milango yake ya kiuchumi, mlipofunga kamba mikono yake, mlipofunga kamba mikono ya mumewe, mlipofunga kamba maisha yao, come out in Jesus name. Rudisha kila kitu. Sema hey Yesu, ajali haitafanikiwa mara hapa. Njozi yoyote hawatakuwa. In Jesus mighty name. You are free. You are free. You are free. You are free. Come out. Go. Hamtamuua. Hamtamuua. The name of Jesus. Hamtamuua. Hamtamuua. Go. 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 Go.
Kwenda
Nenda Iringa mwezi wa 8. Kufanya nini?
kumtumikisha.
Kumtumikisha?
Tulimwambia asije huko, lakini yeye akawa bado anakuja.
Asije. Kwa nini mlimwambia asije? Okay, ninyi ni akina nani? Eh?
Sisi ni ukoo wa kina Kipande, wakina Kipande
Ukoo wakina Kipande.
ndio ambaye tulimuoa baba mama yake, baada ya babake kumwacha.
Mlimuoa mamake baada ya babake kumwacha.
Ndio,
Aha. Kwa hiyo mwezi wa 8 mlikuwa mnataka kumpeleka Iringa.
ndio
Si mnakumbuka wakati anajieleza alikuwa anasemaje? Si ndio? Kwa hiyo safari mmempangia ninyi au amejipangia mwenyewe? Ninyi mnataka kufanya nini sasa kwenye maisha yao watu hawa?
tunataka tuwaue.
Muwaue.
Ndio kaka yake alipotea mwaka mmoja toka tumpoteze huko huko kwao huko.
Hawezi kwenda mwezi wa 8 huyu.
Anaenda, tulimpeleka hata kipindi kile mwezi wa 8 ukamkataa, lakini tulimlazimisha kaenda.
Kuna kipindi ambacho nilimkataza mkamlazimisha akaenda.
Ndio
Ilikuwaje?
ulimwambia kwamba baki kijana umuombee, lakini tulimsukuma aende.
Mlimsukuma aende.
Ndio akaondoka.
Kwa hiyo akaondoka.
Ndio
Kwa hiyo kumbe kuna kipindi.
Anataka kusafiri.
Ndio maana tulimtaka kumuua mguu wake tukamtia kidonda, lakini kilikuwa sio kidonda.
Safari hawezi kwenda.
Anaenda.
Cheki jamaa alivyokuwa na nguvu. Kwa nini unasema anaenda?
Anaenda.
Mtafanyaje sasa?
Tunaenda kwenye makaburi kumtia nguvu ili mpaka aende kwao.
Mnaenda kwenye makaburi kumtia nguvu. Kwani ninyi mko wangapi? Ninyi mko wangapi ninyi? Ninyi mko wangapi ninyi? Ha?
Watatu.
Mko?
Watatu.
Wewe unayeongea ni nani?
Mzee Kipande mwenyewe niliyemtia huyu mtoto.
Wewe ndo mzee Kipande mwenyewe.
Ndio.
Anayefuata?
Binti yangu ambaye tulimpa urithi anaitwa Eliza Kipande.
Mlimpa urithi. Anayefuata? Anayefuata?
Ni mwanangu.
Walikuwa wafahamu. Go! Go! Nenda. Nenda Kipande, mkafe kwenye makaburi. Mwache. Afe. Ninawazamisha kwenye hayo makaburi. Go! Kipande, Eliza na huyo mwanamke mwingine. 1, 2, 3. Nenda! Safari. Malaika wakufungue. Thank you Lord. You are free in Jesus' mighty name. Sogeni, sogeni, sijamaliza. Sijamaliza, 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 sijamaliza. Ukiwa na prophet maisha yako ni salama sana. Amen. Yaani kitu ambacho wewe ukijui mwanangu, mashetani watacheza na wewe. Mungu tu akiamua kufungua macho ya prophet kuyaona maisha yako, full stop, biashara inakuwa imeisha. Simon, imekuwaje mwanangu?
Sielewi chochote baba.
Mbona ulikuwa unataka kupiga watu ngumi? Sio wewe?
Hapana kweli.
Sasa mbona ulikuwa unataka kukimbia? Huko unataka kwenda wapi sasa Simon?
Sijafanya hivyo baba.
Hujafanya hivyo kabisa.
Ndiyo. Kweli.
Ah. Kipande ni ndani yako, kipande. Kipande. Kipande ni ukoo wenu au ni nini?
Hapana, mimi naitwa Simon Marco Kadembwe, lakini babangu alimwacha mama.
Ehe.
Kuna baba alikuja kumwoa mama yangu, ndo anaitwa Leonard Kipande.
Leo na Kipande.
Ndio.
Sawa. Kuna nyakati ulitamani kwenda nyumbani nikakuzuia nikakwambia usiende.
Ni kweli baba alikuwa mwezi wa 8 2017.
Ah, okay. Hii ni 2021, si ndio?
Ndio.
Unatamani tena kwenda nyumbani, si ndio?
Nina ahadi ya kwenda nyumbani mwezi wa 8.
Una ahadi ya kwenda nyumbani mwezi wa 8.
Ndio.
Prophet anasema usiende.
Bado nilikuwa na mpango wa kutokuaga kwako.
Ulitamani usiage?
Nitamani kutokuaga kwako, lakini roho inakataa.
Sio wewe mwanangu. Familia na ukoo wa Kipande ndio ulikuwa unakutesa. Na safari hii
Ni kweli uchawi sana.
ulikuwa unaenda wakukabidhi ulisi. Sasa huko umefunguliwa.
Asante.
Umefunguliwa. Sawa. Sijamaliza. Simama, simama tu, nisikilize.
Ni kweli kuna muda nilikuwa nasoma shule ya msingi darasa la 4. Nilikuta amekaa, kwa sababu na mama yangu amerithisha uchawi. Nilikuta akikaa na mama chumbani wakiwa wanasema kwamba baba tumuue mtoto. Mama akasema ndiye mtoto niliyetegemea. Akasema kakaangu mimi tangu nizaliwe nilikuwa mdogo mpaka saizi walimfukuzia madawa huko mlima.
Alipotea, alipotea.
Ndio, ndio.
Hapo walisema alipotea kakako.
Ndio, ndio.
Wao ndio waliompoteza.
Wameongea.
Ehe. Kaka yako walimpoteza, wao wenyewe wamesema hapa. Sawa, ongeza makofi kwa Yesu. Mungu akubariki, Mungu atunze muujiza wako. Thank you Lord. Ajali haitakaa hapa. In the name of Jesus. Go! Amta, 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 amta mpatie ajali. Come out! Nenda. Nenda. Nataka kumpa ajali. Toka. Toka haraka. Toka! Hawezi kupata ajali. Nenda haraka.
Mungu ameshaona maisha yake, anataka kumweka huru. Come out. Haya, jivueni haraka. The name of Jesus. Come out. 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 Take it. Go. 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 Safari. Safari. Name of Jesus. In Jesus' mighty name. Take it.